Ndugu Waislamu, kilichoelekezwa katika mwezi huu ni kufunga tu, shahrullahi almuharram yauma Ashura, ni kufunga ndicho kilichoelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sababu ya kufunga ni kwa sababu ya kushukuru kuokolewa Nabiullahi Musa na watu wake walipookolewa na uadui wa Firaun na watu wake. Hiyo ndio sababu pekee. Ama yale yanayozushwa na Mashia Rafidha kuifanya siku hii ni kwa ajili ya kukumbuka kuuawa kwa Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu, as-sahabiyu al-jalil, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kujalia kuwa siku hii ina mnasaba na kifo hicho, na kuwa Waislamu wafanye sherehe ya huzuni, kwa sababu ziko sherehe za furaha na sherehe za huzuni. Sherehe ya huzuni kumhuzunikia Ali, kumhuzunikia Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma, na kujipigapiga nyuso na kuchana nguo na kujikata mapanga, kuwa siku hii ni kwa ajili hiyo. Hadhihi bid'atun fi dinillah, hii ni bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekithirisha kukemea kunako na bid'a, akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yangu hii, katika dini yetu hii yale ambayo hayamo, basi jambo lake litarudishwa. Ayuha almuslimun, bid'a iliyoanzishwa na Mashia ni bid'a mbaya sana ya kujikata mapanga, kuchana nguo, bali wengine kujiua. Bid'a hii inauchafua Uislamu. Unaonekana Uislamu ni dinun hamaji, ni dini ya hovyo hovyo, dini ya kujiua, dini ya kigaidi gaidi, dini isiyokuwa na huruma. Vitendo hivi vinawaogopesha wasiokuwa Waislamu kuingia kwenye Uislamu, kwamba ikiwa Uislamu ndio huu, basi hii sio dini ya kufuatwa. Na huu ndio ubaya wa bid'a. Na watu hawa wanaona kwamba kufanya hivyo ni kupata thawabu, wanaona kuwa hiyo ni ibada, wanapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyotoa Imam Muslim, Imam al-Bukhari katika sahihi yake, laisa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyub wa daa bid'awa al-jahiliya, sio katika sisi yule ambaye atakuwa anajipiga piga na vile vile kuchana nguo na vile vile akaita mito ya kijahilia, akazungumza maneno ya taasub, maneno ya kufuru, maneno ya lawama, kana kwamba hayo makadirio aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala kuna dhulma ndani yake, Allah kafanya dhulma. Nasallallahu salama wal afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika sisi mtu huyo. Lakini leo hii marawafidha, mashia, jambo hili wamelishikilia kidedea, kuchana chana nyuso zao, kuchana migongo yao na kuzungumza maneno ya kijahilia. Bali zida ala dhalika, al-akhtaru min dhalik, hatari zaidi, wamejalia hizi mawasim ni siku za kuwatukana masahaba bora wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanajalia huu musim ni musim wa kumtukana Abu Bakr radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha, radhiyallahu an sahabati kullihim ajma'in. Hawa marawafidha wanawatukana na kuwakufurisha na kusema Abu Bakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzinifu. Astaghfirullah alazim, la ilaha illa Allah. Maneno haya haifai kuyatamka, japo kuyatamka, lakini tunatamka kwa sababu Waislamu hawaelewi.
Wanadanganywa na vijimfuko vya nyama, vijimfuko vya tende, vijimfuko vya unga vya sukari. Waislamu wanadanganywa maeneo ya jirani hapo na vijinyamanyama na vijipesa vya 5,000, waamini kuwa Abu Bakar radhiallahu anhu ni kafiri, Umar bin Khattab ni kafiri, Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchafu. Wanapewa hivyo visadaka waamini hivyo. Bali maa alasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, ulimwengu unataka uaminishwe kwamba watu hawa ni wapambanaji dhidi ya Mayahudi na Manasara, ni wapambanaji, hawaogopi, wanapigana kufa na kupona, lakini fil haqiqa ni povu. Baadaye wanalipoza. Ikiwa kwa Ahlus Sunna hawapozi, wanamaliza kila kitu, wanaua mpaka nzi, wanakusanyika wote na kuvamia ikiwa ni mji, nchi ya kisunna na kumaliza kila kitu. Ama Rafidha, Mashia au salama, amani, tuongee, tumalize, wamemaliza. Na Waislamu wanaamini kuwa naam, hawa ndio mujahidun, hawa ndio wapambanaji, hawa ndio wa dhidi ya Myahudi na Marekani, takbir, Allahu akbar. Alafu wanasema Abu Bakar kafiri, Umar ni kafiri, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchafu. Subhanallah, aina anta ayuha almuslim, uko wapi na dini yako? Usiwe mjinga wa kuaminishwa na mitandao ya kimataifa. Usiaminishwe na mitandao iliyojengwa kimataifa kimafia, kuaminisha watu jambo fulani kimafia, ikiwezekana hata kupoteza baadhi ya damu za baadhi ya watu wao, alimradi uamini wanachokitaka wao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika dini yetu, atupe hidaya katika dini yetu, bali atupe hata ule utambuzi wa kujua mambo yanavyoenda duniani. Kwa baadhi ya watu makufari na Mayahudi na Manasara na munafikun, unachokiona kinazungumzwa hadharani sicho kinachotendeka nyuma, sicho kinachotendeka mvunguni. Elewa hivyo ewe Muislamu. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.